Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Harakati za uokoaji zaendelea jijini Nairobi baada ya kuporomoka kwa jengo la makazi. Takriban watu wawili wamekufa na idadi waliokwama kwenye kifusi bado haijajulikana. Kimbunga kikali chatarajiwa pwani ya Somalia huku mvua kubwa ikitazamiwa kuendelea kunyesha katika pembe ya Afrika. Zaidi ya wasichana 20 waliokatiza masomo yao kutokana na mimba za utotoni wahitimu mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali nchini Tanzania.
Kumaliza kwa masomo yako kutanisaidia kwa sababu kwanza kuanzia nimekuwa hapa kumeniwezesha. Ninapomaliza hivi napewa mtaji na pia napewa kitanda, ndoo pamoja na vitu baadhi vya kuanzia maisha.
Namna katika habari za michezo usiku huu, mashabiki wa ndondi duniani kuzizima hapo kesho. Ni katika pambano la marudiano kati ya Anthony Joshua na Ruiz Jr mjini Riyadh. Je, Joshua atarejesha taji tena mikononi mwake baada ya kupokonywa mchuano wa kwanza?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watu wawili wamekufa na wengine 9 kuokolewa kutoka vifusi vya jengo lililoporomoka jijini Nairobi nchini Kenya leo asubuhi. Waokoaji wanasema bado wanasikia sauti za watu chini ya mawe hayo. Mamlaka zinasema jengo hilo lilikuwa na vyumba 57. Ferdinand Omondi ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Saa kadhaa baada ya jengo hili kuporomoka, shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Kwa ule muda ambao nimekuwa hapa, nimeweza kuona watu wakiokolewa wakiwa bado wako hai, lakini pia kuna wale ambao wameondolewa wakiwa tayari wameaga dunia. Naarifiwa kwamba lilikuwa jengo la kukodishwa lenye vyumba 57, lakini haijulikani ni watu wangapi ambao walikuwa mle ndani.
Najaribu kumpigia simu na hachukui. Sasa hatujui ako wapi.
Si mara ya kwanza kwa jengo kama hili lililoko katika eneo la mitaa ya watu wenye mapato madogo kuporomoka na kuleta maafa. Na sasa maswali tena yanaibuka kuhusu usalama wa majengo kama haya.
Uchunguzi itaendelea immediately tukimaliza ile rescue effort yetu. Tuna advise watu watoke. Zingine sasa kama hazijafuata zile kanuni za ujenzi, bila shaka lazima zitaondolewa ndio watu wasiwe wanahatarika.
Kwa siku kadhaa sasa, mvua nyingi imenyesha hapa nchini Kenya na kusababisha uharibifu mkubwa sawa na vifo vya watu wasiopungua 100. Haijabainika kama mvua ilichangia ajali hii, lakini huenda shughuli za uokoaji ukaendelea hadi siku Jumamosi, na wengi wataomba kwamba wale ambao bado wamekwama ndani wataokolewa wakiwa bado wako hai. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wasiopungua 6 wameuawa mjini Wajir kaskazini mashariki mwa Kenya baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo kushambulia basi moja la abiria. Watu walioshuhudia wameiambia BBC kuwa watu wenye silaha walishambulia basi hilo lililokuwa likielekea Mandera na kutenga watu wasio wenyeji. Watu wanne waliotuhumiwa kwa ubakaji na mauaji ya mganga wa mifugo wamepigwa risasi na kufa na polisi. Maafisa wanasema waliwapeleka watuhumiwa hao kwenye eneo la tukio kwa ajili ya upelelezi, lakini waliwaua washukiwa hao baada ya kujaribu kuwanyang'anya polisi silaha. Kesi hiyo ya ubakaji ilizua ghadhabu nchini humo. Mgomo wa nchi nzima nchini Ufaransa unaendelea kwa siku ya pili huku vyama vya wafanyakazi vikionya kuwa havitoacha hadi serikali itakapofuta mipango yake ya mabadiliko. Jana Alhamis, taifa hilo lilishuhudia maandamano makubwa kuwahi kuonekana katika miongo mingi. Takriban watu 800,000 walishiriki. Baadhi ya maandamano yalikuwa na ghasia katika miji kadhaa na polisi kurusha mabomu ya machozi.
Mamlaka za Kenya zimemkamata gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kwa kushukiwa kuhusika na kashfa mamilioni ya dola. Anatuhumiwa kwa kosa la utakatishaji fedha na kujipatia mali kwa njia zisizo halali. Sonko anakanusha madai hayo ambayo amesema yamechochewa kisiasa. Kimbunga kinakaribia pwani ya Somalia na mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika pembe ya Afrika kabla kimbunga kushuka. Zaidi ya watu 280 wamekufa kutokana na hali mbaya ya hewa na maelfu wameachwa bila makazi katika eneo hilo. Kenya imeshuhudia idadi kubwa zaidi ya vifo. Naibu mhariri wa masuala ya Afrika wa BBC Anne Soy anaripoti kutoka mji wa Voi.
Mandhari ya kuvutia, lakini yamegeuka kuwa hatari.
Sasa nipande pale.
Ajuza Vanessa Mwanguve anaomboleza kifo cha mjukuu wake aliyefariki baada ya nyumba yao kuporomoka. Kwa hivyo iliangukia kutoka juu. Alikuwa amelala chumbani na kakake wakati mkasa ulipotokea. Juhudi za kuwaokoa zilianza mara moja.
Mtoto akapigwa hapa ndapu, akaanza kutoa damu. Babake akaondoa matafari akamtoa, kumtoa kaketi hapo, nikamshikilia, anatoa damu. Zile damu mimi navuta na kutema chini, nafuruta na mdomo natema. Mtoto wangu wapi? Sijaona maporomoko. Mimi nilishangaa kwa mvua ya leo, sijui ni mvua gani hii. Ilikunya namna hii, hata ilikuwa ya almino haukufanya hivi.
Mvua kubwa katika kanda ya mashariki mwa Afrika imesababisha mafuriko na kuporomoka kwa ardhi na kuwaua wengi. Imetokana na kubadilika kwa vipimo vya joto katika Bahari Hindi. Hali hii inatabiriwa kuendelea hadi kimbunga kitakapofika pwani ya Somalia. Lakini madhara iliyosababisha hadi kufikia sasa yatadumu.
Haya mabati ya upande wa mbele tu.
Christine Washua na jamaa zake waliponea chupuchupu.
Hapa tulikuwa tumesikia sauti kubwa sana, kama kitu imegonga nyumba. Wakati nimesikia kitu imegonga nyumba, tukatoka nje na dada zangu na ndugu yangu pia alikuwa kwa nyumba, nikawaita nikawaambia wakuje tuangalie ni nini imefanyika nje. Sasa kutoka tu after sekunde, baada ya sekunde 2 kukabomoka tena, kukafunika nyumba na vitanda ambazo tulikuwa tumelala pia ikafunika. Sasa ikishuka hii yote, ukiangalia hiyo itashuka na nguvu sana.
Familia ya Christine imeishi hapa kwa miongo mitatu, lakini sasa wameamua kwamba sasa sio salama kuendelea kuishi hapa na hivyo wamehama. Hapa bado kuna mtaro na wanahofia kwamba ikinyesha mchanga huu uliosalia hapa utaangukia nyumba yao. Ni wengi watakaolazimika kuanza maisha upya. Hapa Voi, baadhi ya jamii zilizoathirika zimepata makao ya muda katika shule hii. Ni hali inayowakumba mamia ya maelfu ya watu katika nchi 9 za Afrika Mashariki. Anne Soy, BBC, Voi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu wasiopungua wawili wamefariki dunia baada ya jengo la ghorofa 6 kuporomoka nchini Kenya. Kuna wasiwasi kuwa watu zaidi huenda wamefukiwa kwenye kifusi. Kimbunga kikali kinakaribia kutua katika pwani ya Somalia kikiambatana na mvua kubwa kwenye pembe ya Afrika. Zaidi ya watu 280 wamekufa kutokana na hali mbaya ya hewa na maelfu wameachwa bila makazi. Na tukisalia katika suala hilo hilo la kimbunga hasa pembe ya Afrika, tunaungana sasa na Samuel Mbuya ambaye ni meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa akiwa katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam ili kutathmini hali hiyo. Karibu sana Samuel. Kituo chenu cha utabiri wa hali ya hewa kimeonya kunyesha kwa mvua kali zisizo za kawaida katika maeneo karibu 17 na hasa yale maeneo ya pwani. Athari gani zitatokea?
Asante Zuhura. Mamlaka ya hali ya hewa imeendelea kutoa tahadhari na angalizo katika nyakati tofauti kwa maeneo tofauti tofauti nchini kutokana na kuonekana kuimarika kwa ukanda wa mvua katika baadhi ya maeneo nchini, Hali ambayo imekuwa ikijitokeza tangu kuanza kwa msimu wa mvua mnamo mwezi Oktoba mwaka huu 2019 katika maeneo mbalimbali nchini. Athari zinazoonekana kujitokeza kutokana na kuongezeka kwa mvua ni pamoja na kutokea kwa mafuriko katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Na kunyesha kwa mvua hizi manake inaonekana kama sio za kawaida. Nini hasa inasababisha?
Zuhura, ni kwamba katika msimu huu wa mvua eneo la bahari ya Hindi upande wa magharibi mwa bahari ya Hindi inaonekana joto la bahari limekuwa juu ya wastani tangu mwezi wa Septemba na limeendelea kusalia katika hali hiyo. Na ukiangalia ulinganifu wa joto la bahari katika eneo hili na eneo lililoko mashariki mwa bahari ya Hindi, inaonekana kwamba kuna utofauti unaosababisha kuwepo kwa mfumo ambao kitaalamu tunauita Indian Ocean Dipole, na hii iko katika mwelekeo chanya, kwa hiyo kusababisha uwepo wa unyevunyevu mwingi kutoka bahari ya Hindi kuelekea katika maeneo ya nchi yetu. Lakini pia katika kipindi cha misimu hii kumekuwa na matukio ya kuongeza mvua ambayo yanasababisha pia na mifumo mingine ambayo inajitokeza ndani ya msimu wa mvua.
Samuel, kwa mamlaka ambayo mnayo, kwa sababu mnatabiri hali ya hewa, huwa mnachukua hatua zozote za kuishauri serikali ili iwaelimishe watu, raia wajue cha kufanya? Maanake unakuta inapotokea athari inakuwa kubwa mno. Kuna hatua zozote mnachukua?
Mwelekeo wa utoaji wa utabiri kwa sasa umejikita zaidi pia katika kuangalia ni athari gani zinaweza zikatokea kulingana na hali ya hewa inayotarajiwa. Kwa hivyo sisi Mamlaka ya Hali ya Hewa kama taasisi ya serikali tunatoa utabiri na tahadhari ambazo pia zinakuwa zimeelezea athari tarajiwa katika kipindi husika. Kwa hivyo tunashiriki kamilifu katika kuhakikisha kwamba watumiaji wa taarifa wanaweza wakachukua hatua za kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokana na hali mbaya ya hewa ambayo inakuwa inatarajiwa kujitokeza.
Kwa kifupi tu, mnatabiri hatari ya kuwepo mafuriko zaidi?
Maeneo ambayo yamepata msimu mrefu wa mvua ambao umeanza mwezi Novemba, tumetabiri mvua zitakuwa za juu ya wastani katika maeneo mengi, na hivyo vipindi vya mvua kubwa ni dhahiri kwamba vitakuwa vikijitokeza kwa wingi katika kipindi hiki cha msimu huu wa mvua unaoendelea, na hivyo tahadhari ya kutokea kwa mafuriko bado ingalipo, na kwa sababu tunaona kwamba joto la bahari bado liko juu mpaka kuelekea mwishoni mwa mwezi Disemba, bado hali hiyo inatarajiwa kuendelea kuwepo katika eneo hili la bahari ya Hindi.
Shukran sana. Ni Samuel Mbuya huyo meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa nchini Tanzania. Je, unaweza kubadilisha kijiji kuwa msitu? Mwaka wa 94 msitu wa Kibale uliopo magharibi mwa Uganda ulitajwa katika gazeti la serikali kuwa mbuga ya wanyama. Wakati huo tayari zaidi ya eka 30,000 zilikuwa zimeharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Serikali iliamua kupanda miti ili kuufufua tena msitu huo, na sasa wanapata faida inayotokana na namna miti hii inavyoondoa hewa ya ukaa katika mazingira, na jamii sasa inalinda msitu kwa bidii. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Miaka 25 iliyopita huu ulikuwa msitu. Zaidi ya hekta zake 30 ziliharibiwa kutokana na makazi, kilimo na malisho ya wanyama. Sasa mambo yamebadilika, kwani sehemu kubwa ya eneo hili imehifadhiwa kupitia mpango wa serikali. Kundi hili la sokwe halingekuwa na makazi na pengine hata lingekuwa limeangamia kabisa isingekuwa kuna juhudi za uhifadhi. Idadi yao imeongezeka kutoka chini ya 1,000 hadi zaidi ya 2,000 katika miongo miwili iliyopita. Kulinda wanyama si faida pekee inayopatikana kutokana na kuhifadhi msitu. Hifadhi hii imefanikiwa kupata malipo baada ya kuuza tani 200,000 ya gesi ya ukaa, yani carbon credits, katika soko la kimataifa kwa miaka mitatu. Sehemu ya fedha iliyotokana na mauzo haya iliwekezwa tena katika kupanda miti zaidi na asilimia 40 ilitolewa kwa jamii kuanza shughuli ambazo pia zinachangia kutunza msitu. Awali vijana hao walikuwa majangili, lakini sasa ni wafugaji wa nyuki.
National Park officers.
Maafisa wa kuhifadhi mbuga walituelimisha kuhusu manufaa tutakayopata tukiacha kuharibu msitu. Hivi sasa hatukabiliwi tena na changamoto zilizokuwa zinatukabili hapo awali, mfano kukamatwa.
Hifadhi hii kwa sasa inafanya tathmini ya miti yake kwa ajili ya mzunguko mpya wa kuuza hewa ya ukaa mwaka ujao.
We have been carrying out inventories to try to learn how much has been absorbed by the trees.
Tunafanya hesabu kujaribu kujua ni kiasi gani cha hewa ya ukaa imevunwa kutokana na miti.
Now, after that,
Baada ya hapo, tutatuma tathmini yetu kwa mshauri atakayebaini kiasi cha hewa ya ukaa iliyotolewa, na data hii itatumika kuwapata wateja ambao wanataka kununua kutoka kwetu.
this information is generated back to the consultant who try to ascertain the amount of carbon which is generated, and that very data they use to solicit for.
Mradi wa upandaji miti umerejesha miti katika eneo lililokuwa limeharibiwa na sehemu kubwa ya msitu umejiendeleza wenyewe. Mbuga hii ya wanyama ya Kibale ni mfano mzuri wa jinsi kuuza au kununua hewa ya ukaa inasaidia kurejesha asili na kunufaisha jamii za wenyeji. Mpango ambao unaweza kufanikiwa katika maeneo mengine yaliyohifadhiwa. Beryl Ambani, BBC.
Na baadaye katika michezo utasikia kuhusu dabi ya Manchester City na United katika harakati za kuongeza alama kwenye msimamo wa ligi kuu ya England. Je, nani ataibuka mbabe kati ya watani hao wa jadi? Zawadi Machibya atakuwa hapa pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura Yunus. Tuangalie ndondi. Tuanze na ndondi. Kesho dunia itazizima kushuhudia mchuano wa pambano wa taji la ubingwa duniani wa heavyweight kati ya David Ruiz na Anthony Joshua. Anthony Joshua anasema itamsumbua ikiwa pambano lake na Andy Ruiz Jr litatumiwa kusafisha ripoti mbaya ya haki za binadamu nchini Saudi Arabia. Michezo inatumiwa na serikali ya Saudi Arabia katika harakati za kusafisha au kulegeza mkono wake mzito kuficha unyanyasaji ikiwemo kukiuka haki za wanawake. Kesho Joshua na Ruiz wanapambana usiku nchini Saudi Arabia. Joshua anataka mabadiliko kurekebisha kushindwa kwake pambano la awali. Naam, na tuangalie mechi za weekend hii katika ligi kuu ya England. Mechi kubwa weekend hii itakuwa ni ile dabi ya timu za Manchester wakati Manchester City watakapokuwa wenyeji wa Manchester United kesho Jumamosi. Mabingwa watetezi Man City wanashika nafasi ya tatu, Manchester United wanashika nafasi ya sita, lakini meneja Ole Gunnar anasema hana wasiwasi na nafasi ya timu yake. Manchester United walipata ushindi waliouhitaji sana Jumatano baada ya meneja Ole Gunnar kumpa kipigo Mourinho akiwa na Tottenham kwa sasa. Manchester United wanategemea magoli ya Marcus Rashford anayeongoza kwa kufunga magoli 12 katika mechi 13 za klabu pamoja na za England. Mechi nyingine ni kama unavyoona katika jedwali. Liverpool wanasafiri kwenda Bournemouth wakilenga kuongeza tofauti ya pointi kusalia kileleni katika msimamo wa ligi, huku Jumapili Aston Villa watakuana na Leicester City wakiwa nafasi ya pili kwa sasa. Mechi ya kesho itatangazwa moja kwa moja na Hamisi Kizigo pamoja na mwenzake katika ulimwengu wa soka. Na tuangalie Chelsea sasa wanaweza kusajili wachezaji kuanzia mwezi Januari baada ya FIFA kuwapunguzia adhabu yao kutokana na rufaa waliokata katika mahakama ya michezo. Februari Chelsea walifungiwa kusajili madirisha mawili na FIFA baada ya kukutwa wamekiuka sheria za kusajili wachezaji chipukizi. Pia wamepunguziwa faini kutoka dola 600,000 hadi 300,000. Naam, wanachama na viongozi wa klabu ya Simba kesho Jumamosi watatembelea uwanja mpya wa klabu hiyo uliojengwa na mwekezaji wa klabu hiyo Dar es Salaam, Mohamed Dewji. Umepewa jina la Bunju Complex na umekamilika kwa asilimia 89 ikiwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili inatarajiwa kukamilika hapo mwakani. Wachezaji watafanya mazoezi yao kwa mara ya kwanza hapo kesho. Na ni ujenzi wa viwanja viwili vya nyasi asilia na bandia. Mabingwa pia wa upande huo huo nchini Tanzania, hawa ni Copa Coca-Cola barani Afrika, wamewasili juma hii wakitokea Kenya walipokuwa wanatoa ubingwa huo kwa kuicharaza Zimbabwe mabao 6-2 na kujinyakulia ushindi. Hao ni timu ya Tanzania. Basi ni baadhi tu ya habari hizo za michezo Zuhura hii leo. Michezo weekend kuna michezo mingi, lakini kesho Joshua na Ruiz.
Nitaangalia.
Shukran sana kwa taarifa hizo za michezo. Wasichana 23 waliokatiza masomo yao kutokana na mimba za utotoni hatimaye wamehitimu mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali huko mkoani Arusha nchini Tanzania. Baadhi ya wasichana hao wamejifunza upishi huku wengine wamepata mafunzo ya ushonaji na kusuka nywele baada ya kupata msaada wakiwa na watoto wao katika kituo cha Faraja kilichopo mjini humo. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametembelea kituo hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Akiwa amevalia vazi lake jipya huku amejawa na furaha, ana matumaini ya maisha yake ya baadaye. Huu ni mwanzo mpya kwa Debra Emmanuel, mama wa watoto wawili mapacha mwenye miaka 20. Mwanzoni alikatiza masomo yake baada ya kupata ujauzito na kisha kufukuzwa nyumbani na wazazi wake. Lakini furaha yake ni kuu baada ya kumaliza mafunzo yake.
Kumaliza kwa masomo yako kutanisaidia kwa sababu kwanza kuanzia nimekuwa hapa kumeniwezesha. Ninapomaliza hivi napewa mtaji na pia napewa kitanda, ndoo pamoja na vitu baadhi vya kuanzia maisha. Kwa hiyo inaniwezesha mimi nikitoka mahali hapa naenda kuanza maisha yangu na kuanza kufanya biashara zangu.
Ni katika kituo hiki cha Faraja kilichopo nje ya jiji la Arusha ambapo wasichana waliopata ujauzito wakati wakiwa shuleni wanapewa msaada pamoja na watoto wao. Kwa kuwa mabinti hawa wanaishi na watoto wao, kila asubuhi watoto wanapelekwa katika kituo cha malezi ambacho pia kipo ndani ili kuwapa fursa wazazi wao kupata wasaa wa kufanya shughuli zao bila usumbufu. Wasichana hawa ambao walikatiza masomo yao kwa kupata ujauzito baada ya kupewa nafasi ya pili wamehitimu katika fani mbalimbali ikiwemo ushonaji, ususi na vile vile mapishi mbalimbali. Hawa ni wasichana wachache tu waliobahatika kupata mafunzo haya. Kuna maelfu ya wasichana waliokatiza masomo yao bila kupata msaada. Mikoa kama Singida, Manyara na Arusha inaripotiwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni.
Tumeanza kutoa elimu ya malezi na makuzi kwa wazazi kupitia sehemu mbalimbali kama kwenye taasisi ambazo wazazi na walezi wapo kule. Lakini la pili, pia tumeweza kufungua one stop center au huduma ya pamoja ili kupunguza gharama kwa ajili ya wahanga wale wanaotendewa ukatili wa kijinsia.
Jitihada hizi ni za mwalimu mstaafu Martina Simon Siara mwenye umri wa miaka 72 ambaye kwa sasa anahisi wakati umefika kwa serikali kupitia tena uamuzi wake.
Kuna haja ya kureview hiyo kanuni, lakini pia kufanya utafiti wa kina kuonesha kwamba hali ikoje. Je, mimba zimepungua? Shuleni ziko? Je, grafu imepanda au imeshuka? Kwa hiyo hizi ripoti wakishaiangalia ndio wataweza kujua kwamba hiki kilikuwa ni muhimu, lazima kiseme. Kwa kweli ile kutangaza, mi I agree very much kwamba ni lazima kungekuwa na kanuni mahali fulani pa kuanzia.
Wakati kundi hili likimaliza, tayari kundi jingine linaingia likijawa na shauku ya kutaka kuiona siku kama hii. Abubakar Famau, BBC, Arusha.
Hongera zao.
Keki zile umeona? Basi kwa niaba ya mwenzangu mimi ni Zawadi Machibya, basi nakutakia weekend njema.
Mimi ni Zuhura Yunus, weekend njema, mlale unono.
Haya.